Moja kati ya kauli ambazo aliwahi kuziongea Ruge Mutahaba wakati wa uhai wake kuhusiana na masuala ya kuogopa katika ulimwengu, alisema unatakiwa uogope vitu viwili tu, umuogope Mungu lakini pia uogope teknolojia. Na hii ilitokana na kwamba alikuwa akiona mastaa wengi au watu wengi maarufu lakini pia watu wa kawaida ambao wamekuwa wakiitumia teknolojia vibaya na baadaye wamekuja wakipata aibu kwenye jamii, lakini pia ikionekana wao sio watu wa maana au wakiweza kutolewa vitu vyao ambavyo hawakutaka vitoke kwenye jamii, na hii yote ni kutokana na matumizi mabaya ya teknolojia. Na swala hili limekuwa likikumbukwa sana, au kauli hii ya Ruge Mutahaba imekuwa ikikumbukwa sana na watu wengi baada ya kuweza kutokewa na matatizo yoyote ambayo yanahusiana na matumizi mabaya ya teknolojia, au teknolojia imeweza kutumika kuweza kuwadhalilisha au kuleta vitu kwenye jamii ambavyo wao vinaweza kuwafanya waonekane ni watu wa hovyo kabisa. Sasa hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii tumekuwa tukishuhudia kwamba watu maarufu wengi zimekuwa zikivuja video zao ambazo hazifai kwenye jamii, na swala hilo limekuwa likikemewa sana na serikali na hasa mamlaka mbalimbali zinazohusika na wasanii na mawasiliano na vitu kama hivyo. Hata polisi pia wamekuwa wakikemea vitendo kama hivyo, na vitendo hivi vingi vimekuwa vikitokea pale ambapo zinavuja picha au videos za watu ambao hazitakiwi kuonekana kwenye jamii. Natumai kuona video za watu mbalimbali kama vile Wema Sepetu, kina Amber Rutty, lakini hivi karibuni swala hili limeweza kumvika tena, au jinamizi hili limeweza kuanza kumuinda tena IRENE UWOYA. Wote tunafahamu kwamba IRENE UWOYA ni mmoja kati ya warembo kutoka Bongo Movie ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye swala la uigizaji, lakini pia hivi karibuni kwenye swala la mitindo na fashion. Na hivi karibuni kwenye swala la mitindo pamoja na fashion, IRENE UWOYA amekuwa akionekana ni moja kati ya watu wanaoangaliwa sana. Sasa na wiki hii kwenye mitandao kumekuwa na story nyingi sana ambazo zinaendelea na watu wakidai kwamba kuna video ambayo inamhusu IRENE UWOYA, kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana waweze kuingia kazini kuweza kuitafuta hiyo video. Lakini tofauti na video ambazo ziliweza kudaiwa hapo nyuma kuweza kutokea kwa watu maarufu kama vile iliyodaiwa kuwa ni ya Gwajima, japokuwa polisi waliweza kusema kwamba hiyo video ni feki, lakini ile ya Wema Sepetu, lakini ya Amber Rutty ni video ambazo ziliweza kusambaa kwa kasi. Lakini hii ya IRENE UWOYA imekuwa ni moja kati ya video ambazo zinafuatiliwa sana na zinatafutwa sana, japokuwa haijaweza kupatikana mpaka hivi sasa. Kila mtu ambaye anadai yuko nayo ni kwamba amekuwa akijitakia kupata followers kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye yuko nayo, lakini suala hilo limekuwa likimuinda IRENE UWOYA hivi karibuni, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakidai kwamba hiyo video ipo na hiyo video imeonekana, kuna baadhi ya watu wameiona. Kwa hiyo swala hilo limekuwa likiwashangaza watu wengi sana, na hii yote imeonyesha ni jinsi gani kwamba video hiyo haipatikani, na inawezekana kwamba hiyo video ni rumors tu, kwamba ni uongo na hakuna video kama hiyo, japokuwa watu wamekuwa serious sana kuitafuta hiyo video kwa sababu wanataka uione. Kama ilivyo kawaida ya watu, ikitoka video kama hiyo basi wamekuwa wakitafuta sana na wakitaka kuona. Kwa hiyo hili swala inawezekana kabisa ikawa ni rumors tu ambazo zimeenea, ni mtu alizusha tu, ni habari ambazo hazina ukweli na vitu kama hivyo. Lakini tuendelee kusubiri, inawezekana ikawa kweli au sio kweli, kwa sababu lisemalo lipo, kama halipo linakuja. Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, unahisi kuna video kweli au hakuna video? Lakini pia usisahau kuweza kusubscribe Bongo Fasta ili uweze kupata taarifa pale tunapoziweka na video mbalimbali na mambo mengi kemkem yanayokujia kutoka hapa Bongo Fasta.